Kwa mujibu wa daktari wa afya ya akili anasema kuweka kitu ambacho hukitumii ndani, hilo ni tatizo pia la afya ya akili.
Kwa sababu sasa huna kazi nayo na unaona watu wengi ambao wangeweza kupata nayo kazi. Nadhani kwa mtu wa kipato cha kawaida KUVAA nguo muda mrefu labda ni miezi 8 au 6. Kipato cha kawaida.
Cha kawaida.
Kipato cha juu sana mwezi, miezi 2. Kivaa nguo
Oh,
inabidi utoe.
Na madam, mbona kama hiyo miezi ni michache sana kwa hawa wa kipato cha kawaida? Hiyo miezi 8.
Kwa sababu gani sasa uvae nguo mwaka? Kwani una jamaa nayo?
Madam, watu wanavaa nguo miaka miwili mitatu.
Ndo nasema kwa kawaida. Sasa wewe mwenyewe utaamua. Lakini kwa kawaida ni miezi 6 mpaka 8. Huwezi kuzidisha zaidi ya miezi hiyo. Yaani tukuone na nguo hiyo hiyo toka ukiwa form 1. Mpaka tunakuja kukuona na nguo hiyo ukiwa form 2 sawa, form 3 sawa. Lakini pelekea wewe ulikuwa mwanafunzi. Sasa hizi umejipata.
Watu wa kipato cha kawaida wengi hawajajipata madam, na bado wanaendelea kujitafuta.
Ndio ninasema sasa hivi wewe unanunua nguo kwa wiki mara ngapi? Wewe hapo. Au kwa mwezi unanunua nguo mara ngapi?
Inawezekana sinunui kabisa.
Ipite mwezi hujaokota hata t-shirt moja.
Eh?
Kuna wale wamama ambao wanakuletea t-shirt wanakubembeleza uinunue. Wale wanaoleta t-shirt
Wale inawezekana ukanunua kwa huruma.
Kwa sababu labda ni mwanamke ndo anayekuuzia, sasa ngoja nimpe huyu riski hali peke yake. Ukinunua ile nguo na wewe katoe nguo. Ile ni riski Mungu amekupa. Na kuna watu wengine hawana nguo. Sasa watu wote tukizishikilia nguo, wasiokuwa na nguo watavaa gani? Na yani kushukuru pia kwa neema ni kutoa baadhi ya zile neema kwa watu wengine. Mimi nakushauri wewe kama ndugu yangu, Maximum miezi 9, usizidishe mwaka kwenye nguo.
Kwa kweli.
So lazima watu wenu wakiona ile nguo wanajua jamaa huyu anakuja.
Na wengi ndivyo tulivyo. Na kwa upande wa
Khatib, unaitwa Khatib Kashati.
Nilikuona kule, umejua hiyo nguo yako hiyo naijua sana hiyo.
Nimekuonea kwenye box kwenye 18. Sasa wewe mwenyewe unaona sawa, lakini jamaa wanajua kabisa kwamba hii haya mapigo haya ni mapigo ya Khatib.
Muda mrefu.
Na kuna jamaa wengi tu saizi, kama watu wengi sana wanafanya kampeni za kupeleka nguo vijijini. Unaziangalia unapita, unaziangalia unapita. Au ukisikia kampeni za kupeleka nguo kijijini, unatoa nguo za wanao chafu, nyingine zilizochanika, au zako wewe ambazo zimechanika, au zako wewe chafu. Ahiba li nafsina, ma tuhibu li nafsika. Wapendelee watu yale ambayo nafsi yako inayapenda. Huwezi kumpa mtu kitu ambacho wewe umekichoka, unataka umpe mtu kitu ambacho bado ni kipya. Anaweza akavaa akaonekane, acha kikachakae kwake. Ndio busara ya hii miezi 8 au 9.
Okay. Sawa sawa. Na watu tumekuwa na sijui tunasahau ama vipi, lakini kuna vituo vingi sana vya kulelea watoto yatima humu. Na wanahitaji hizi nguo zetu. Lakini mtu yupo radhi nguo inaliwa na panya ama kila siku aisogeze, yani nyumba haitoshi, lakini anashindwa tu kumpa bodaboda, acha kufika, kwa sababu wale hata kama kana kwamba hujafika madam leo hii wewe ukimpa tu bodaboda peleka katika kituo cha watoto yatima kadha, unafika mzigo.
Wala haulizi umepewa na nani, asaini hapa.
Umepewa na nani, Kabisa.
Wala.
Kabisa.
Sasa watu wengine hasa sisi wanawake tuna tabia, yani ukifika pale kwenye kile chumba kile nguo zimerundikwa, ukilala chafya ukiamka chafya. Nguo zimetupwa, kitanda hichi hapa nguo zimetupwa pale chini pale. Nafikiri zenyewe ndio carpet. Chumba kimejaa. Nguo nyingine zimetundikwa kwenye enga ya mikoba pale. Enga ni ya mikoba lakini nguo zimetundikwa. Nyingine ni mbichi zanikwa mle mle. Nyingine misumari imegongwa nyuma ya mlango. Kwa mtu katundika dera zake au dira zake 7 pale, au katundika ukutani pale dira 8, 9, 10.
Ama ukutani.
Kwenye kabati nazo nazo. Alafu ukimwambia twende mgawani anakuambia ngoja nitafute nguo ya kuvaa.
Na kwani mnakwama wapi hususan katika mitoko? Kwa sababu ukitaka umjue mke wako ni mshapu kiasi gani, basi angalia katika mitoko yake. Unapomwambia, hata ukimpa masaa mawili bado inakuwa kwake hayatoshi kujiandaa.
Ni Wote wako hivyo. Wote tuko hivyo hivyo.
Yaani lazima tumejiandaa masaa 2 kabla yako, kwa sababu wewe unaweza ukakasirika. Ukisema ujiandae saa ile ile ambayo mimi najiandaa, mwanzo unaweza ukalala. Kuna mmoja alijiandaa akamaliza, mume wake amelala, akamwamsha mume wake akamwambia nishalala, inabidi tuende tu siku nyingine. Sababu yeye mwenyewe ndo kasababisha. Mimi sijakutuma mimi uvae mwaka mimi. Mimi nimesinzia.
Na hii kwa wanawake sio kuvaa mwaka. Yaani nguo inawezekana hata zote ni mpya hizi hapa, ama zina miezi 2, lakini kuipata ile ambayo ni ya mtoko kwa siku ile ni shida.
Akapata tabu kisawa sawa.
Ni shida.
Yawezekana kabisa.
Hivi kwa hiyo unataka useme kwamba kupata nguo ya kuvaa kwa mwanamke kwa wakati husika ama kwenda sehemu fulani inahitaji muda mrefu.
Mrefu. Mrefu sana. Naweza pia ukawa umeipata lakini ukaja ukaivaa ukaona kama haijakupendeza. Ukatoka kumuuliza mume, vipi waionaje? Jukumu lake ni kukwambia tu iko sawa. Akisema sio sawa mnaweza mkagombana. Hata kama haiko sawa anatakiwa aseme sawa.
Ipo sawa.
Ole wako comment vibaya.
Sasa uliniuliza vya nini kama hutaki kuambia ukweli?
Hatuulizi, tunataka msifu.
Na hivi pia akitoka usiposifu tatizo.
Au nimepaka nini hujaniambia kama niko sawa, naona vibaya, kwa nini haniambii?
Lakini si ulijishajiangalia?
Yaani ninataka uongezee. Kwa sababu ile somehow inampa mtu confidence. Kwa hiyo nikiwa yani nimetoka nimehangaika muda mrefu natoka hujashangaa nashangaa sana. Kwa nini ushangai?
Unajua juzi wiki iliyopita tulikuwa na kipindi hapa na nilikuwa najadili na wanawake juu ya kwamba kwa nini mila na desturi za Mwafrika zimeonekana kama zilizopitwa na wakati na hazina maana hususan katika mataifa yaliyoendelea, kwa sababu Waafrika wanabaguliwa hata kama unakuwa unafuatilia sana mipira, wanabaguliwa licha ya kufanya vizuri huko huko kunakoitwa nchi zenye maendeleo. Lakini tukiangalia leo hii kwamba sisi yale mambo yetu Afrika ambayo ni mazuri, sisi wenyewe pia tuna yadogosha na kuyaona hayana maana. Mwafrika huyo ndo ameletewa vipodozi vya kumfanya mweupe, Mwafrika huyo ameletewa nywele, Mwafrika ameletewa kope, Mwafrika ameletewa sijui meno bandia, Mwafrika ameletewa nywele nilishataja, kucha. Mwafrika huyo ameletewa, yani vitu vyote ambavyo vimetoka huko ndivyo vinavyoonekana kwamba kwa Mwafrika ni vitu vyenye thamani kubwa. Na leo hii ili uone kwamba ina thamani, chukua kucha yake kaitupe, ama hiyo nywele yake hiyo, hilo wigi chukua kalitupe, ili uone nguvu ya mwanamke. Kwa tumejadili juu ya hili kwamba Waafrika, wanawake wa Kiafrika hususan wanawake hawajiamini kabisa au hamjiamini kabisa.
Unajua hivi vitu ni vitu vya wanasema vya trendi. Yaani kwa vitu ambavyo vina kama register. Wewe nadhani umesoma Kiswahili register. Ni mambo ambayo yanatokea katika wakati mahususi. Yaani vitu ambavyo vinakuja na upepo. Kama sasa hivi imekuja na upepo haya mambo ya nywele bandia, vitu bandia, akili bandia, unaona? Kwa kila mtu anatamani kufanya. Lakini uzuri wa vile vitu ni kama makeup. Yaani unang'aa kwa muda ule. Baada ya muda ule pale ung'ai. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze vitu ambavyo vinadumu kwako. Ndio maana watu wanapenda sana sasa hivi, watu wengi wanafundisha masomo ya kujitambua. Kwa sababu ukishajitambua utatengeneza vitu ambavyo ni vya kudumu kwako. Hata hizo nywele ambazo unataka ziwe kama ndefu kama hizo za hilo wigi, inawezekana kabisa ukapata nywele za hiyo quality ikiwa wewe umeweka wakati katika kuzifuatilia nywele zako. Hata hiyo rangi unaotaka ije haraka haraka kwa siku 3, unaweza ukaweka mikakati mizuri ya kupata rangi ya kudumu ambayo hutohitaji wewe kupata kala nyingi nyingi. Ukawa na rangi moja mwili mzima. Njia kuu ya kwanza ni kufanya mazoezi kwa wingi, kunywa maji, kuhakikisha kwamba unakula matunda na mboga mboga kwa wingi. Yaani ngozi yako, yaani mwili wako usiutie tabu. Kaepuka mavitu ya kukaanga kaanga, haya mavitu ma fast food. Kwa kuna njia yani ambazo ukizifanya unapata vitu matokeo ya kudumu. Sasa watu wengi ikiwemo watu wa kizazi hiki cha sasa wanataka matokeo ya haraka. Sio kwenye maisha tu. Hata kwenye mapenzi wanataka matokeo ya haraka, kwenye urembo wanataka matokeo ya haraka, kwenye matibabu Wanataka matokeo ya haraka. Unaenda dukani unasikia mtu kabisa anasema nataka dawa ya kifua nipone chap chap. Kuna dawa ya kifua ipo, au dawa ya mafua au dawa ya kichwa ya kukuponyesha, lakini dozi yake ni mara tatu mara moja. Yaani moja mara tatu, unywe moja mara tatu kutwa nzima. Lakini anasema nataka kidonge kimoja tu nisikie nafuu. Sasa kumbuka unaianzishia mwili wako na dozi very high. Unaweza kupewa kidonge cha mg 500. Na labda ulitakiwa hiyo mg 500 huo umeinywa mpaka jioni. Sasa lini siku nyingine tukija kuumwa kichwa tena unapewa kidonge cha mg 200 au mg 30 kinadunda. Umeshaanza sasa uraibu wa madawa. Unakunywa dawa moja unaona ikutoshi, kwa unaanza kunywa dawa sita kwa pamoja. Ili ifikie zile mg ambazo umezianzishia dawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani sasa hivi ndio trendi, wanawake wengi wanapenda. Mtu ana appointment yake kabisa ya kwenda kwenye kucha, kwenda kwenye mkope, kwenye nywele, na ni siku nzima hata kupika anaweza sipike, na hamutakiwi kumhoji kwa nini siku hajapika, kwa sababu hiyo ni siku yake ya saluni. Anasema mimi nataka kuspendi hela kwa ajili ya nafsi yangu. Sio mbaya. Sio mbaya, ni vitu ambavyo watu wanasema wana recommend kwa ajili ya self love. Lakini jiulize, je, ukitoka kwenye hizo appointment zako umeacha kung'ang'ania mapenzi watu wakupende?
Na hapo
umeacha kuona kwamba kila kitu watu wanachokifanya wanakifanya dhidi yako? Umeacha kuwaza watu watasemaje? Umeacha kung'ang'ania kukaa katika maisha ambao unajua kabisa yanakuumiza, huna furaha, yalikuwa sio malengo yako. Kwa kama unataka kujispoil, jispoil, lakini ukishatoka pale ondoka katika mazingira ambayo wewe yanakuumiza. Ndio tunajua kweli hii imekupa kweli benefit. Lakini kama unafanya extension ya urembo kwa ajili ya kumuimpress mtu fulani akuone kwamba hata kama amekukataa wewe bado unang'aa, bado hujajikomboa. Hutakiwi kufanya kitu chochote kwa ajili ya mtu fulani. Unatakiwa ufanye vitu vyote kwa ajili ya afya yako na mwili wako. Kama leo unajipaka kipodozi ambacho kinabidi kukukwangua ngozi yako ya juu ije ngozi nyingine, ina maana ukikipaka kwa miaka 10, baada ya miaka 10 ile ngozi ambayo umeipata itakuwa imechoka. Itakuwa unaonekana umri mkubwa kuliko umri wako. Yaani mwili wako ni umri mkubwa, nafsi yako umri ni mtoto. Ndio maana tukisema mbona huyu ana mwili wa kiutu uzima lakini anafanya vitu vya kitoto. Ana sura ya kiutu uzima lakini ni mdogo, kwa sababu ya kutaka kupaka kila kitu. Lakini pia unaingia mtandaoni unaona watu fulani wanapaka kitu fulani na unasema nataka nipake. Au unapambana na chunusi. Hakuna dawa ya milele ya chunusi. Na dawa zote za chunusi ambazo mimi nazijua zote zinakufanya uwe mweupe. Chache sana zitakuondoa chunusi tu. Nyingine za kutengeneza rangi yako inaanza kuja nyeupe nyeupe, unaanza kung'aa. Wenyewe wanasema nimeanza kuglow. Kwa wewe unapofanya hivi vitu vyako vya urembo, kuwa makini, kuwa na tabia ya kusoma katika kile kipodozi au jambo ambalo unapewa wewe, imetengenezwa na vifaa gani. Kuna vifaa vingine viko ndani ya lotion lakini vinachochea kansa ya kizazi. So unajikuta umepaka ukija kuambiwa kansa ya kizazi. Ukiangalia history kwenu hakuna history. Lakini watu wanataja bwana wewe alikuwa anapaka kipodozi fulani kina kiambata cha kansa. Kwa vitu vingine ni vitu vidogo, ni vitu ambavyo nakwambia vinakuja hivyo kama register, vinakuja na upepo. Lakini si kila kitu kinachopita nje wewe utakifanya. Ndo uzuri. Uzuri uko katika uso au macho ya mtu anayekutizama. Kuna watu wengine hawapendi watu wa kupaka hivyo. Watu wengi sana nimekutana nao wanasema mimi sipendi mwanamke mwenye kujipiga makeup. Lakini wewe unapenda kujipiga makeup, lakini unapokaa unaenda unaelewana na jamaa kwamba jamaa huyu hapendi makeup. Lakini kuna wengine wanapenda makeup. Japo sidhani kama hata wanafika hata wanaume 10 kwenye 1000, sidhani. Wanaopenda makeup ni wachache.